Somo letu ambalo ametupa linalosema kifo cha msalaba na ufufuo wa Yesu Kristo ni silaha ya ukombozi. Na ufufuo wa Yesu Kristo ni silaha ya ukombozi. Kifo cha msalaba na ufufuo wa Yesu Kristo ni silaha ya ukombozi. Kitabu kile cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 na 14 ndilo neno letu ambalo tunatembea nalo kila siku. Neno la Mungu linasema, naye akatukomboa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, na katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Leo ikiwa ni siku ya tano, ninataka nifundishe kidogo, lakini tutakuwa na nguvu kubwa sana ya kuomba. Moja ya kitu ambacho ninakitaka, madamu unayo sadaka yako umeiombea tokea nyumbani, sadaka yenye thamani mbele za Mungu, sadaka inaomfurahisha Mungu. Manake kanuni ya sadaka, Mungu akiona sadaka anaisikia harufu ya sadaka ikinukia kwenye madhabahu yake, na hiyo sadaka utakwenda kuomba mwenyewe mpaka hivyo vitu ambavyo vinakusumbua viachie. Moja ya kitu nilichokibeba leo, mkataba wa wewe kuishi na mateso, hapa ni mwisho leo. Nimesema hapa ni mwisho leo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitafundisha kidogo, alafu tutaenda kuomba kwa muda mrefu sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo andika hivi: sadaka iliyotolewa kwa miungu na mashetani ikakufunga maisha yako. Sadaka iliyotolewa kwa miungu na mashetani ikakufunga maisha yako. Na siku ya jana tumeona aina ya sadaka kadha wa kadha. Nikasema sadaka ya kwanza ni lazima mwili wako, nafsi yako na roho yako viwe sadaka mbele za Bwana. Kwa namna ambavyo unajitoa mbele za Mungu iwe zaidi ya sehemu nyingine yoyote. Manake unapoachilia ibada ya nguvu za kumtumikia Mungu aliye hai, Mungu huwa anakutana na nguvu ambayo unamtolea kwenye madhabahu yake. Nikasema ni lazima watakatifu tujitolee kumtumikia Mungu bila kuiangalia fedha. Fedha ije kama mengineyo, fedha ije kama tu kwamba Bwana ameamua kukulipa kama ujira, lakini kwenye ufahamu wako ni lazima moyo wako, nafsi yako na roho yako na mwili wako viwe vinamtazama Bwana anayekupa kupumua, kwamba mimi Mungu nitakutumikia wewe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikasema kwamba kuna aina ya sadaka zilizokamata nafsi zetu. Wengine wameshiriki kwenye mila na desturi, na katika kushiriki kwenye mila na desturi wametoa wana wao na binti zao kuwa sadaka kwa mashetani, na hao mashetani yanazuia watakatifu kusogea mbele. Lakini nikazungumza nadhiri, nikasema usipoitoa nadhiri ulioiweka mbele za Bwana, nadhiri huwa inageuka kuwa dhambi. Tafsiri yake kisha kuwa dhambi, mauti inakuwa inakufuatilia kwenye hatua yako ya kiuchumi, ya uzao, ya ndoa, ya kazi, ya huduma. Ni lazima uitoe nadhiri yako. Nikazungumza, unaweza ukasema tu kwa sababu huna uhitaji na kitu, ukasema ninataka Mungu akishanitendea hivi nitamtumikia, nitamfanyia jambo fulani, nitakuwa sehemu ya ibada mbele za Bwana. Nikasema nadhiri yako lazima uitoe. Lakini nikazungumzia habari ya matambiko. Nikazungumzia habari ya matambiko. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kwenye matambiko wengine wameshiriki kwa kutoa sadaka zao, lakini wengine wameshiriki kwa kukaribishwa kwenye matambiko. Walipokaribishwa walikula sadaka, na ile sadaka imekuwa mtego kwenye maisha yao, wanakufa, hawana hatua tena kiuchumi, kiibada, kazi yao na huduma zao, pengine mpaka kuondolewa kabisa, humauti ukawapata. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni lazima uelewe, na nikasema siku ya jana kwamba kila mtu aende atafakari mwenendo wa asili yake, familia yake, namna anavyoishi. Kuna namna sadaka itakuwa imekukamata. Kwa hiyo tukazungumzia kifungo cha sadaka. Sasa leo ninataka niseme dalili ambazo ukiona hiyo dalili unayo, Ujue una kifungo cha sadaka. Hizi ni dalili. Ukisikia neno kifungo ni kama ugonjwa. Mgonjwa yoyote akienda kwa daktari, ni lazima daktari kuna aina ya dalili akiziona kwenye huo ugonjwa kwa maelezo tu au kwa dalili zile ambazo zinaonekana mwilini, unaelewa kabisa huyu mtu anasumbuliwa na ugonjwa fulani. Kwa hiyo hata kwenye vifungo ni vile vile, vifungo vina dalili kabisa kama magonjwa, na magonjwa ni sehemu ya kifungo. Kwa hiyo inawezekana ukaona kifungo cha mwili, inawezekana ukaona kifungo cha nafsi, inawezekana ukaona kifungo cha roho. Ni lazima dalili hizi kadhaa ziwepo kwako. Inawezekana ni mojawapo, ukishaipata ni lazima uishughulikie kwenye sadaka yako wakati tunapoanza maombi. Jambo la kwanza, watu wengi wanaopata dalili hizi, watu wengi wanaopata dalili hizi wanakuwa na kifungo cha kisadaka. Aidha wamefanyiwa matambiko, au wameshiriki kwenye mila wamekamatwa, au wametoa nadhiri zao, au sadaka za miili yao, nafsi zao na roho zao. Hizi ni dalili kadha wa kadha. Moja, mtu huyu anakuwa na huzuni na kukosa amani bila sababu. Mtu huyu anakuwa na huzuni ndani yake, anakosa amani ndani yake bila sababu. Sasa nataka nizungumze na wanandoa, mtanielewa vizuri mno mno. Iko hivi, unakuta mume wako, mke wako, mmeamka asubuhi, unamsalimia hata hakujibu. Anaingia nyumbani hata hawezi kusema chochote, hata kusema mmeshindaje hawezi. Yaani anasikia ndani yake ana huzuni kubwa, anakosa amani kabisa. Hajatukanwa na mtu, hajapigwa na mtu, lakini hana amani kabisa. Wakati mwingine anakuwa na hofu, wakati mwingine anakuwa na hofu, anakuwa na uoga. Wakati mwingine kuna aina ya wazo inaingia ndani yake, lile wazo ambalo linaingia analiogopa, linatokea. Mwingine anaweza akawa anatembea alafu akaanza kuogopa, akaanza kukosa amani, alafu akasikia ndani yake kama anaenda kupata ajali, alafu ghafla ajali ikatokea. Ni nini maana yake? Tafsiri yake, huyo mtu amefungwa na kifungo cha sadaka ya kafara. Inahitajika mauti kulipia kuisha nguvu ya sadaka. Huzuni. Nikakutana na baba mmoja anasema, nikiwa niko nje na nyumbani, yani ninafikiria sana familia yangu, naipenda sana familia yangu, lakini nikirudi nyumbani sihitaji kusema na mtu yoyote. Amenuna, hajatukanwa, hajapigwa, ila amenuna, hana amani kabisa. Nikamwambia, uliwahi kuwaza na kujua mkeo anaumia kiasi gani? Hiki kitu kinamtesa kiasi gani? Akasema, mtumishi, ndo hivyo, na mimi si kwamba napenda, ile ninasikia tu ile hali imeshanigubika. Okay, ngoja nikuulize, hivi wewe ndo mwanaume unakutana na design hiyo, mkeo ananuna tu, hajapigwa, hajasemeshwa vibaya, ila amenuna, au mume amenuna tu? Hayo sio maisha. Tafsiri yake kuna sadaka imeweka mpaka, sadaka ya mashetani, hawa watu wasiishi kwa amani. Na moja ya ajenda ambayo Yesu amekuja naye chini ya jua ni amani yake itawale kwenye maisha yetu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Isaya 57 ule mstari wa 20. Isaya 57, Isaya 57 ule mstari wa 20, alafu tutaenda mpaka ule mstari wa 21. 20 anasema hivi: bali wabaya wafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. 21, hapana amani, hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Hapana amani kwa wabaya. Ni nini kinachokuwa kinatokea? Sadaka inanena ubaya kwako. Sadaka kwenye madhabahu za mashetani inakuwakilisha kwamba wewe una ubaya, wewe ulitenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Sadaka inakuwa inakuwakilisha. Kitu gani kinatokea?
Ghafla unakosa amani ndani yako. Ghafla unakosa amani. Ghafla unasikia hauna amani na furaha ndani yako haipo. Kwa nini? Manake moyo wako umechafuka. Moyo ndio unaoambatanishwa kwenye sadaka. Manake leo unapotoa sadaka mbele za Mungu, ni lazima moyo wako uuchomoe kwa miungu, uambatanishe kwenye ile sadaka. Alafu mwambie Mungu, ninakuletea kwenye madhabahu yako. Ili Mungu akiona sadaka auone moyo wako, akakutane na maombi yako. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ayubu 3. Kitabu cha Ayubu 3. Ule mstari wa 25 na 26. 25 na 26. Kitabu cha Ayubu 3. 25 na 26. Anasema hivi, maana jambo hilo, anasema maana jambo hilo lichalo unipata, nalo nilitialo hofu unijilia. 26. 26 anasema hivi, mimi sioni raha wala situlii wala kupumzika, lakini huja tabu. Hapo nataka tuishie hapo. Nataka tuishie hapo. Anasema hivi, lile jambo ambalo ninaliogopa, ambalo lina hofu nalo, ndilo linalonijia. Lile jambo ambalo nikiliwaza ndani yangu likanipa hofu, likaninyima amani, ndilo linalonijia. Kwa hiyo sipati kutulia ndani yangu. Manake huyu mtu anatembea kwenye uvuli wa mauti. Huyu mtu wakati wote anatembea akiwa anahisi kitu chochote kibaya kinaweza kikamtokea. Tafsiri yake nini? Nafsi yake iko kwenye mangaiko, imefungwa na miungu kwa njia ya sadaka. Yeye nafsi yake imetolewa kafara. Linaeleweka kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni matukio ambayo yanawapata watakatifu wengi. Wakati mwingine unaweza ukawa unaona ni vitu vya kawaida, na inafika hatua unasema mimi sielewi kitu gani kinanipata, sina amani, sina amani. Lakini kule kukosa kwako amani, tafsiri yake ni nafsi inahangaishwa, nafsi iko mateka, nafsi iko na walinzi wa kipepo wanaihangaisha. Hebu nyanyua mkono wako juu namna hii. Hebu sema leo hii, kwa jina la Yesu, kila mahali ambapo nafsi yangu inahangaishwa na kosa amani, naituma amani ya Bwana ikanitoe pale, inirejeshe mahali hapa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Hebu mpigie Yesu makofi. Dalili ya pili ni kukosa moyo wa shukurani. Kukosa moyo wa shukurani kwa Mungu, hata kwa watu pia waliokuzunguka. Ukiona mtu hata umfanyie jema kiasi gani hawezi kukushukuru, ujue sio yeye, ni mateka. Nafsi yake imetekwa, haoni jema, ametekwa. Ni mke wako umemletea kitu kizuri kabisa, doti nzuri ya kitenge, hata hawezi kukushukuru. Kinachotokea anambia, hiki ndicho ulichoniletea. Angalia hata fulani amefanyiwa vizuri. Yaani hivi ndio umehangaika hapo, umeishia hapo. Hana shukurani. Hata akienda mbele za Mungu hana shukurani. Yaani yeye ni kulalamika kila wakati. Yaani Mungu wangu mwenyewe huyu, hata Mungu mwenyewe ambao wanamuomba sioni. Ukiona hivyo, hiyo ngoma ni mateka. Emsema ni mateka. Emsema ni mateka. Manake haoni jema lolote, haoni kitu chochote ambacho kikitendeka kwake kuwa na thamani. Maandiko yanasema yoyote anayeshukuru katika kidogo, Bwana huwa anaruhusu maongezeko yanatokea makubwa. Watu walio wengi unaowaona hawawezi kuwa na shukurani mbele za Mungu. Hawawezi kuwa na maongezeko kabisa. Hawawezi kuwa na maongezeko. Ndio maana mashetani yanafunga vinywa vya watakatifu kwenda mbele za Mungu na kushukuru.
Kuna wakati unaweza ukawa unaona unapitia pagumu, badala ya kulia geukie madhabahu, alafu mwambie Mungu unastahili sifa, unastahili kuabudia. Hata sasa bado ninapumua. Mungu wewe ni wewe Bwana umenipa uzima, ninakushukuru. Hata kama sioni jioni nafika, lakini ninakushukuru. Saa ile ile shukrani huwa inamuinua Bwana, huwa inamuinua Bwana. Mimi sielewi kama watu wananielewa. Nasema shukrani huwa inamwambia Bwana ya kwamba nimeona nguvu yako, ya kwamba nimeona Bwana kwamba unatenda kwangu. Walio wengi mmeweka mipaka kwa sababu hamna shukrani ndani yenu. Nisikilize, hata kama ni mimi nikikufanyia jambo jema alafu sioni kama una shukrani, sifanyi tena. Hebu nipungie mkono namna hii kama unanielewa. Ninasema hivi, nimekuja kukufanyia jema, sioni kama una shukrani, sikufanyii tena. Bwana Yesu asifiwe. Na mnapendwa kushukuriwa ninyi. Hebu ngoja nikwambie, wewe ni mama ni baba, ukimtendea mtoto tu kidogo halafu akasahau kushukuru, naambia shukuru kwanza. Ni nini? Na Mungu anataka hivyo, mshukuru. Wewe uzima huo hujawahi kulipia hela wewe. Nani ameweza kuongeza mguu wake akasema mguu ulikuwa unatembea hivi, ngoja utembee hivi? Ni nani? Emsema hayupo. Emsema hayupo. Emsema hayupo. Zaburi ya 142. Zaburi ya 142. Alafu ule mstari 42, alafu ule mstari wa 7 anasemaje? Ule mstari wa 7 anasemaje?
Biblia inasema hivi: Uitoe nafsi yangu kifungoni,
Ehe. Uitoe nafsi yangu kifungoni,
nipate kulishukuru jina lako.
Nipate kulishukuru jina lako.
Wenye haki watanizunguka,
Wenye haki watanizunguka,
kwa kuwa wewe umenikirimu.
Kwa kuwa wewe umenikirimu. Anasema hiyo ni hata unachofanya Bwana, haiyo ni hata unachofanya Bwana. Nafsi yangu iko kifungoni, hata walionizunguka hawana haki. Ukiona mtu ana shukurani ni mlalamishi kila wakati. Hata waliomzunguka sio watu wa haki, na wao ni walalamishi kama yeye, kwa sababu hana shukurani. Daudi anasema nitoe, nafsi yangu imefungwa, nafsi yangu haina amani. Nikija mbele zako ibadani, hata hujamwambia Yesu asante, hata hujamwambia umekaa bubu kama unabatizwa. Unajua wale wanaobatizwa kwenye maji mengi wanafanyaje? Lazima ufumbe kinywa chako. Ukifungua maji si yataingia atakumaliza. Sasa kwenye ibada nyakati tulizo nazo, hatukai kama tunabatizwa, tunayempeleka hoja mbele za Bwana. Tunamwambia Mungu, nimefika kwako, ni mfalme, ninayo hoja hii, ninataka unitendee, ninataka unitendee, nataka unitendee. Ukiona mtu anaingia ibadani kama kanyeshewa na mvua mpaka anaondoka, hiyo ngoma iko mateka. Ni mbaya sana ukiwa mateka, hata ufanyiwe nini huwezi kushukuru. Hii dalili ni lazima niizike kwa jina la Yesu. Sema ni lazima niizike kwa jina la Yesu. Dalili ya tatu, sema dalili ya tatu. Sema dalili ya tatu. Sema leo ugonjwa uzikwe. Sema leo ugonjwa uzikwe, nikaachiwe kwa jina la Yesu. Cha kumtolea Mungu sadaka. Hiyo ndiyo dalili ya tatu ya mtu aliyefungwa. Kizuizi cha kumtolea Mungu sadaka. Leo ni lazima tuchambuane alafu tuende kwenye maombi. Kizuizi cha kumtolea Mungu sadaka. Mtu huyu anakuwa design hii. Inawezekana hana fedha kabisa. Sio kwamba hiyo ni solution ya kutokumtolea Mungu, hapana. Au inawezekana fedha, mali anavyo, lakini hana msukumo wa kumtolea Mungu. Kwa anapata kizuizi cha kumtolea Mungu sadaka. Anapata kizuizi cha kumtolea Mungu sadaka. Kwa nini hawezi kumtolea Mungu? Miungu ilitolewa sadaka nyingi sana. Kwa hiyo miungu ina wivu. Mungu rohoni, kwenye ulimwengu wa roho, manake ni nini? Anayepewa sadaka ndiye aliye na nguvu. Anayepewa sadaka kubwa ndiye aliye na nguvu. Kwa hiyo kama utapeleka sadaka kubwa kwa miungu, na magonjwa hayaponi kwako. Kwa sababu miungu na mashetani faida yao ni nini? Ni mateso. Mungu pekee ndiye aliye na uzima.
Watu hawanielewe, mnafikiri mimi ninawaambia nini? Nasema hivi, Mungu pekee ndiye aliye na uzima. Ila mashetani yana mateso. Mashetani yaliapa yakasema hivi, nitahakikisha package kubwa ya kwenda na watakatifu jehanamu. Inawezekana ukawa umekaa tu kienyeji hapa, kumbe na wewe ni mmoja wapo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Unakosa unajiuliza, mtu ana mali, anamiliki mali, lakini hawezi kumtolea Mungu sadaka. Siku moja nikakasirika, tukamfuata baba mmoja, tunaelewa anayo hela. Nilikuwa na kijana wangu Joel hapo, tukamfuata baba mmoja, tumeandaa event ya vijana, alafu tukamfuata baba, tunaomba support yake, maana tunajua hela anayo, tunaomba support yako, tunataka tutengeneze ibada ya kusifu na kuabudu kwa vijana. Tulipomwendea yule baba, kwa kweli alitukosea huku kwenye ibada huwa hatoagi sadaka. Tuliwahi kumfuata na sisi tukamwalika kwenye habari ya watoto Mikaeli na watoto, aje awe mgeni rasmi. Alikataa, anasema sasa hivi mambo yangu ya uchumi hayako vizuri. Nikaja kuambiwa yeye hata ukimpa msiba mzima au facilitate, ana facilitate, ila kanisani hapana. Ni vitu vya kushangaza, na hata hapa wapo. Kwani hawapo? Nafikiri wamo. Mratibu amenisaidia, anasema wamo. Kwanza jiulize maswali. Kwa Mungu huwezi kutoa, lakini kwenye vitu ambavyo okay, nikakutana na mtu mmoja anahangaika kutafuta fedha ya kusafirisha msiba, wakati yule mtu anaumwa akutoa hata shilingi 100. Alipokufa anasema mimi nitatoa milioni peke yangu. Nikasema huu ni uchawi mkubwa ulioshindikana. Yaani mtu anaumwa, badala ya kumpeleka hospitali akatibiwa apone, akishakufa hela inapatikana, lakini kwenye kumtibia hela ipatikani. Wakimbie, utakufa na wewe. Yaani atatoa sadaka, akimaliza na kutoa na wewe. Anakosa msukumo wa kumtolea Mungu sadaka. Nikafika hatua nikasema, Mungu, kile kidogo alichonipa nitaanza kufanya mimi mwenyewe, kwa sababu siwezi nikawafuata watu watoe sadaka kwa Bwana. Nitafanya mwenyewe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kumtolea ukiwa 200 ndo unamletea. Naomba niwaambie mbele za Mungu, naomba niwaambie mbele za Mungu, kuna sadaka nyingine mkizileta mbele za Mungu zinageuka kuwapiga. Inawezekana mjaambiwa, tutaona kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kitabu cha Mithali 3:9-10, 3:9-10. 9 anasema hivi, Mithali 3:9 anasema hivi, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi, na kwa mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Mheshimu Bwana kwa mali yako. Sasa nenda ujipime, jiingize kwenye mizani hii, angalia mali ulionayo inamheshimuje Mungu. Na ndio maana kwenye injili kama hizo unakuta matajiri hawaji. Kwa nini matajiri hawaji? Wamefarakana na Mungu aliye hai. Wao wamelizika wawe na mali zinazowatabisha. Wako watu wengi, nenda ukaangalia hapa mjini, kuna maduka mengine nilikuwa ninapita tu naangalia, nikiyatazama hivi ninaona ni mapepo yako kazini. Yaani wana mali lakini ni mali zinazowatesa, ni mali zinazowatesa. Sio kila unayemuona ana vitu vya kumiliki unafikiri vingine ni vya Mungu, vingine si vya Mungu. Mungu akikupa umiliki, Mungu akupi mateso. Anasema utamiliki na kutawala, utaketi na mimi kwenye raha. Sasa walio wengi wanamiliki na wanateseka. Ukiona uko mbele za Mungu unamiliki na bado uko kwenye mateso, urudie msalaba vizuri, bado kuna mahali umeketi kwenye viti vya enzi vya mashetani yanakutumia. Anasema mheshimu Bwana kwa mali yako. Tafsiri nini? Mali ulio nayo igeuke kuwa ibada. Mali ulio nayo igeuke kuwa ibada. Inawezekana leo mratibu kaandaa huduma, Na ni huduma ambao inatakiwa kwenda labda kusafiri vijijini, unatakiwa kuwa na magari, unatakiwa kuwa na watu, na unamwambia mtu ninaomba gari yako nikapeleke injili, anakukatalia. Tafsiri, mali yako haijageuka kuwa ibada. Mali unaoimiliki igeuke kuwa ibada. Naomba nikwambie mtakatifu wa Bwana, maanake hicho ulicho nacho unachokiona cha thamani, inawezekana ukakiona cha thamani saa hii Bwana akakilipua moto. Inawezekana. Baba mmoja akanunua gari yake kwa thamani sana sana, ilikuwa ni milioni 42. Amefika kwake, ametoka na familia, wamekwenda ibadani, wanapaki tu gari namna hiyo, gari likalipuka moto lote, halikusalia kitu chochote. Ndio mmeniangalia eh? Wakati ananunua Salifly, alafu Mungu akasema no, hii gari itakutoa kiburi, akamkatalia. Wanashuka tu kwenye gari na yeye anapaki, likalipuka moto. Ngoja niwaambie watakatifu, ngoja niwaambie watakatifu. Juzi Morogoro pale, baba mmoja na watu waliokuwa wamemzunguka pale mtaa wa mjini Masika pale, moto ulilipuka ukaharibu kapande tu kadogo peke yao. Nikajiuliza, na palikuwa equipped kweli, kuna vitu vya thamani sana, pakalipuka kila kitu kikateketea. Mimi huwa ninatamani sana utafakari haya maisha ambao unayo sasa hivi, alafu muda unaokuja ikoje, kama huwezi kumheshimu Mungu, kama huwezi kumheshimu Mungu. Maandiko yanasema mali na fedha ni vya Bwana, wala shetani hajawahi kumiliki. Shetani alichokifanya, aliachia mauti kwako, akachukua miliki yako akawa nayo. Kwa hiyo unateswa na miliki yako kwa sababu hukuwa na ufahamu. Unateswa na miliki yako. Shetani hajawahi kuumba. Aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana ni Mungu aliye hai. Kwa hiyo ukiona kitu chochote kisikutishie, ni mali ya Bwana. We mfuateni Bwana tu, we mfuateni Bwana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kwenye habari, ngoja nikwambie kanuni ya Mungu aliye hai ni wewe ulicho nacho kimsaidie mwingine. Mbona msemi kweli? Nasema wewe ulicho nacho lazima kimsaidie mwingine. Huo ndio upendo wa Mungu. Ukiona mtu ana mali haiwezi kumsaidia mwingine, hapo Mungu hayupo wala husiki. Yaani hivi nikialikwa kwamba njoo ulete injili, lazima na mimi ninacho cha kupeleka hapo. Kama sina, manake sijashare upendo wa Mungu. Upendo wa Bwana, alitoa nafsi yake, aliipenda sana Kristo Yesu mtakatifu aliyeketi na kuumba naye, akasema nafsi hii ikawaokoe watu tunaofanana. Ninaeleweka kanisa? Nipungie mkono namna hii. Naeleweka? Sadaka. Sadaka. Wengine wametoa sadaka ambazo zikienda madhabahuni Mungu anaziona kama vilema. Maandiko anasemaje? Anasema umeniletea sadaka mavi. Ninaeleweka? Nenda Malaki, kitabu cha Malaki. Kitabu cha Malaki. Nenda kwenye kitabu cha Malaki hapo. Malaki sura ya kwanza. Alafu nataka nisome mstari wa 6 alafu na wa 7. Tunaweza kwenda mpaka mstari wa 10. Anasema hivi, nitasoma kwa ujumla hapo. Wewe andika mstari wa 6 mpaka wa 10. Malaki 1 mstari wa 6 mpaka wa 10. Anasema hivi, mwana umheshimu baba yake na mtumishi umcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Hayo ni maneno Mungu alikuwa anaongea na Malaki. Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi? Bwana wa majeshi hawauliza ninyi, henyi makuhani mnaolidharau jina langu, ninyi mwasema tumedharau jina lako kwa namna gani au kwa jinsi gani? Mstari wa 7, mnatoa chakula kilicho najisi juu ya madhabahu yangu, ninyi mwasema tumetia unajisi jinsi gani? Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Mstari wa 8, Tena mnatoa sadaka aliye kipofu, tena mnatoa sadaka aliye kipofu, si vibaya? Na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa, si vibaya? Yaani unatoa sadaka aliye kilema na ni mgonjwa, si vibaya? Haya, mtolee liwali wako. Je, atakuwa radhi na wewe au atakubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Angalia mstari wa 9. Na sasa nakusihi, hayo ni matamko ya Bwana. Na sasa nakusihi, ombeni fadhili za Mungu ili atupe neema, ikiwa jambo hili limetoka katika mikono yenu. Je, hata wakubali nafsi zenu? Asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 10. Laiti angekuwepo kwenu mtu mmoja wa kufunga milango, msije mkawasha moto bure madhabahuni pangu. Sina furaha kwenu, asema Bwana wa majeshi, wala sitakubali dhabihu yoyote inayotoka mikononi mwenu. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Ni kitu cha ajabu mno. Unaenda mbele za Mungu, unayo sadaka ambao Mungu akitazama sadaka akakuangalia mafanikio uliona, haoni uhalisia. Anasema unaniletea sadaka isiyoona, kumbe sadaka ina macho. Ukipeleka kisadaka kisichoeleweka, manake kinakuwa ni kipofu. Wako watu utoaji wao wa sadaka lazima watafute vilivyobaki baki. Vile vilivyobaki ndo wanapeleka kwa Mungu, vile vilivyonona ndo mnapeleka kwenye miungu yenu. Siku moja mtu mmoja nikamwambia hivi, kwa nini magonjwa yaishe kwetu? Nikasema ukiwa umepata ugonjwa wa ghafla, hata kama ulikuwa hauna mia nyumbani, utatafuta hela mpaka itapatikana. Itapatikana kabisa. Lakini tukisema tuna ajenda ya ufalme, hauna hata muda, hautafuti tu hela kwa ajili ya ufalme. Naomba nikwambie, kwa kadiri unavyojizatiti kuhangaikia ugonjwa, uwe na uhakika hauishi. Lakini kwa kadiri utakavyoshughulika na mambo ya ufalme, ndivyo Bwana atashughulika na ya kwako kwa jina la Yesu. Watu wengi wanatoa sadaka hazioni. Mungu anataka sadaka yako iwe na macho. Hakitazama one na zikutane. Sadaka iwe ina jicho la kwako, iwe inaonyesha maisha yako, iwe inasema maisha yako. Kuna watu walitoa sadaka kwenye Biblia, zile sadaka ndizo zilizoenda kunena mbele za Bwana, hata wao wakuwepo. Wako watu wanaitwa Kornelio, wako watu wanaitwa Tabitha, sadaka zao zilienda kusema kwa kinywa. Bwana alipotazama akayaona macho ya watakatifu wale, wala wao wakuwepo. Ni sadaka tu ilienda. Watu bado hawajanielewa, watu bado hawajanielewa. Lazima uangalie sadaka unaoipeleka, lazima utazame sadaka unaoipeleka. Yawezekana una sadaka kipofu, haioni na ni kirema na inaumwa. Watu wa Bwana, acha kupeleka magonjwa mbele za Bwana. Peleka sadaka ambayo Bwana akiona, anaona cheo chako, anaona njia yako, anaona uzao wako. Bwana huwa anatathmini sadaka. Mungu anatathmini sadaka. Na uchukulie tu kawaida. Watakatifu wengi hamtaki kufundishwa sadaka, mnataka kuona kwamba tunaweza kutoa kawaida. Bwana huwa anatathmini sadaka yako. Akiona sadaka anauona moyo, anauona moyo. Anasema hivi mnavyovitoa kwangu, haya nenda ukakitoe kwa bosi wako uone kama atakubali. Haya bosi wako akuite, alafu uende mbele za huyo bosi wako, alafu mtolee 200 nchai, uone kama atakukubali. Ngoja, mimi ndo maana sijawa mchungaji, lakini ningekuwa mchungaji, 200 200, 500 500 msingezileta kwenye ibada yangu. Na waambieni ukweli, katafute sadaka uje umtolee Bwana. Ndio maana Mungu akasema we baki huku kwenye kupasua pasua, alafu wachungaji ngoja niwaachie watu hawa. Lakini ni mimi ningekwambia acha kuleta sadaka inayoleta vurugu mbele za Mungu. Kweli watu.